Barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso mlango ni ule wa 5 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Efeso 5:15 mpaka 17. Niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya dayosisi yetu kuweka utaratibu wa kujikumbusha juu ya masomo mbalimbali katika familia zetu. Kwa mwezi huu wa 8, dayosisi yetu iliandaa somo linalohusu ulevi. Ulevi. Na Jumapili iliyopita tulitafakari kwa habari ya ulevi, tukiangalia maana ya ulevi na madhara ya ulevi. Bila shaka mliokuwepo mlijifunza kwamba ulevi ni kati ya watu wanaotumia vinywaji ambavyo vinaharibu ubongo, na ubongo unashindwa kutafsiri mambo inavyotakiwa, kuuamuru mwili unavyotakiwa kufanya, na kwa sababu hiyo kupelekea kufanya mambo hovyo au hapa Biblia anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Amen. Na ukishaharibu ubongo, madhara mengi yanaingia. Na mkatafakari kwa habari ya madhara ya ulevi kiafya, kiuchumi na kifamilia na kiroho pia. Bwana asifiwe. Bila shaka mliangalia madhara ya ulevi kiafya. Na pombe zinachoma maini, zinaharibu figo, zinaharibu mwendo wa moyo, kwa hiyo afya inaharibika. Bila shaka mlipita huko. Kwa hiyo pombe ina madhara kiafya. Na watu wengi wamezikwa kwa sababu ya kutumia pombe, wakalewa. Si tu kulewa, huko ndani inaendelea kuleta madhara. Lakini mlijifunza pia pombe ina madhara kiuchumi. Mtu anayekaa baa mpaka saa 8 ameharibu uchumi kiasi gani katika nyumba yake. Na kati ya vitu ambavyo vinatusumbua hapa mjini sasa ni hayo madhara ya unywaji pombe mpaka usiku, alafu nyumbani pia hakuna chakula. Haya yanatusumbua hapa kwetu, madhara ya uchumi. Na unaweza kuta mtu hana nyumba, hana ada, lakini kila siku amelewa. Kuna watu wa namna hiyo. Hajaweza kulipa ada ya mtoto, hajaweza kununua uniform, hana nyumba mzuri, lakini kila siku mlevi. Kumbe angeliweza, tunaangalia madhara kiuchumi hapo. Kumbe angeliweza kubana hizi anazolewa nazo kila siku, zingaliweza kufanya kazi hiyo, ujenzi, ada, chakula kizuri na kadhalika. Bwana asifiwe. Labda tuangalie. Nafikiri kuna mtu anakunywa mfuko mmoja mzima wa sementi au zaidi ya miwili, kiasi kwamba angeweza kuziweka, angeweza kufanya mambo makubwa sana. Hivi bia moja ni shilingi ngapi? Inaweza ikauzwa shilingi ngapi? Najua hunywi, lakini si unajua bei. Inauzwa shilingi ngapi? 2500 mpaka 5000. Tuende na hii 2500. Ili uharibu akili, ulewe, unahitaji chupa ngapi? Kama ngapi? Sasa nyosha kidole sema. Ili mtu aharibikiwe, najua hunywi, ili mtu aharibikiwe awe mlevi chakari anahitaji chupa ngapi? Kreti. Wow. Huyo wa kreti amezidi sana. Tufanye mtu toka asubuhi mpaka jioni amekunywa hata 10, si ndio?
Chupa 10 ili awe chakari kabisa, maana safari moja inaanzisha hivi. Chupa 10 ni shilingi ngapi? 25,000. Hujanunua mfuko na chenji irudi wa sementi. Sementi shilingi ngapi? 16 yetu ya kawaida, 15, 16. Kwa hiyo kila siku unaweza kuwa unakunywa mfuko na zaidi wa sementi na huna nyumba nzuri. Unaweza ukawa unakunywa ada za watoto kila siku, lakini ada shuleni haijalipwa. Unakunywa uniform za mtoto kila siku, mtoto hana uniform nzuri. Unakula nyama za watoto, wewe mwenyewe nyumbani hakuna nyama. Ni madhara ya kiuchumi, sio jamani? Na mengine na mengine unayoyafahamu. Lakini anasema pia, kuna madhara kifamilia. Madhara ili magomvi yatokee kati ya mke na mume, hapo kuna ulevi. Unaporudi umeharibu akili, hamuelewani. Kama ni baba amelewa, haelewani na mama ambaye hajanywa. Kama ni mama amekunywa, haelewani na baba ambaye hajanywa. Kwa hiyo tayari kijamii kuna magomvi yanaingia katika familia, amani inaondoka. Lakini anasema kuna madhara kiroho. Unavunja agano la ubatizo, madhara ya kiroho. Ulikiri na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Sasa shetani hutumia ulevi kufanya kazi zake, kweli au uongo? Anatumia ulevi kufanya kazi zake. Na kama anatumia ulevi kufanya kazi zake, basi kiroho unywaji una madhara. Mmoja alinitega wiki hii, sijajua kulikuwa na nini. Akasema, kwani mchungaji, kunywa kidogo bila kulewa kuna shida? Sasa alikuwa ananitega, sijajua kwa nini. Na ni wiki hii hii ya ulevi hii. Naomba nikuulize, wewe unajua hii ni sumu na sumu inaua. Ukinywa kidogo itakuacha salama? Tunaongea madhara kiroho, eh? Ukinywa sumu inayoua Gramoxone kidogo itakuacha salama? Kwa hiyo jibu la yule mtu, nafikiri yuko pamoja nasi, alinipigia simu, nimwambie hata hiyo kidogo unayosema ukinywa kidogo ina madhara. Kwa nini? Shetani hutumia swala la vileo kufanya kazi yake. Amen. Najua ukihubiri habari ya unywaji hapa watu hawafurahii. Furahi usipofurahi, hiyo ndiyo kweli. Amen. Sasa kama unakunywa na unataka nikuambie uwe na amani tu, no. Usionje, usiguse, usinywe, kwa sababu sumu kidogo ina madhara pia. Kwa nini? Tumegundua shetani anapitiaga hapo kwenye ulevi kufanya kazi zake. Amen. Mnanielewa jamani? Basi leo tuangalie mambo machache mengine matatu. Leo tunaangalia sababu za ulevi. Nini kinakupelekea unakunywa? Ndicho tunachoangalia. Tukiangalia nini kinakupelekea unakunywa, ziko sababu kadhaa. Na tutaangalia sababu hizo kiroho, tutaziangalia kijamii, tutaziangalia kisaikolojia. Kwa kifupi sana, wazo ni nini kinasababisha mtu alewe au awe mnywaji kiroho, kijamii na kisaikolojia. Sababu hizo tatu. Kwanza kisaikolojia, mtu anapoingia kwenye msongo wa mawazo, na tuingie kiroho. Nimesema anaivunja ile ahadi yake ya ubatizo. Katika Efeso 5:8 anasema msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi ndani yake, bali mjazwe Roho. Naomba tusome hiyo ili uniambie mtu aliyelewa Roho Mtakatifu ana nafasi. Hebu tusome hiyo.
Ni hapo hapo tulipokuwa, Efeso 5 nafikiri 18 kama sio 8. Aliyepata anisomee. Somaji wa Biblia chap chap, tuokoe muda. Kama haijapatikana basi tutaendelea tu, maiki iko hapo mzee. Amen. Hebu sogea kidogo. Soma kidogo mbele.
Tenzi za rohoni huku na huku mkimwimbia, mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Msiulewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi ndani yake, bali mjazwe Roho. Mlevi, Roho Mtakatifu ana nafasi ndani yake? Jamani, kule nyuma mnanisikia na kule gorofani kama tuko pamoja, tupungiane. Amen. Mnanisikia vizuri? Mtu mlevi, Roho Mtakatifu ana nafasi ndani yake? Basi ni vizuri kujazwa na Roho Mtakatifu badala ya kuwa mlevi. Alafu anasema mkishajazwa na Roho Mtakatifu muimbe na tenzi za rohoni. Mtu mlevi anaweza kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Wanaimba, si kwamba hawaimbi. Na kuna watu wana ujasiri wa kama babu yangu kabisa. Namkumbuka alikuwa mtu mtulivu, lakini akishakunywa usiku utajua babu anakuja sasa. Ndio anaimba wimbo wake mzuri, amelewa chakari. Kama kuna mtu anamfahamu, msiletee matatizo na familia. Kwa hiyo ulevi kwa vyovyote una madhara kiroho, una madhara kiroho. Na pale mwanzoni nilisema utakuwa umevunja ahadi yako ya ubatizo. Hebu tuirudie kama tunaikumbuka. Na mkataa na gorofani, karibuni tena, ngoja turudie wote. Gorofani wote tukaribie. Na mkataa, ndio. Hata nitakapo kufa. Bwana asifiwe. Kama umekiri na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, alafu shetani anatumia pombe kufanya kazi zake kuharibu watu wa Mungu, ukiendelea kunywa unayatenda mapenzi ya Mungu? Asante kwa kujibu vema. Ninyi ni watu wa kweli. Ukitaka kujua watu ni waongo ni wanafiki, hapa hapa utajua tu. Nikianza kuwauliza wangapi wanakunywa hapa, kuna watu hawatanyoosha. Ili tuwaombee wakate shauri waache. Bwana asifiwe. Tujaribu au tuheshimiane tu? Hicho kicheko kinaonyesha karibu wote, karibu nusu, maana wote wamecheka wanagusagusa. Sasa lakini basi unamsaidia shetani katika kazi zake. Maana utakapokwisha kulewa hutayatenda mapenzi ya Mungu. Utakapokwisha kulewa, Roho Mtakatifu ambaye Biblia inasema mjazo na Roho anaondoka, kwa hiyo mapenzi hayapo. Na waomba katika jina la Yesu, ulevi hauna faida kwetu. Kwa kuwa hauna faida kwetu, hauna faida kwa Ukristo wetu, ninawaomba tuache katika jina la Yesu. Tukiacha tutajenga uchumi mzuri, tukiacha tutajenga familia nzuri. Bwana asifiwe. Hayo ni madhara ya ulevi, sababu za kunywa kunywa kiroho ambazo zinatupelekea kuharibu mapatano yetu na Mungu. Kijamii, kwa nini watu wanakunywa? Kuna sababu nyingi, lakini moja anasema ni msongo wa mawazo. Lakini ya pili anasema ni watu waliokata tamaa. Kwa sababu hizo wanakunywa kujaribu kujiplease, kujiponya. Sasa hapa nitauliza swali tu. Wewe umekata tamaa? Bwana asifiwe.
Haya mafundisho ni ya kuzungumza. Umekata tamaa. Kama umekunywa, anasema sababu moja ya kwenda kwenye ulevi ni watu waliokata tamaa na maisha. Kwa hiyo wanafikiri wanaenda kupumzisha akili, akili ipoe, kwa hiyo wanaenda kulewa. Wakilewa, wakiamka asubuhi, changamoto iko pale pale. Au inaishaga? Inaishaga. Sasa kwa nini tuende huko? Na wanaotengeneza wenyewe wanasema ulevi unadhuru afya yako. Alafu unakunywa tu. Unaambiwa hii ni sumu, unakunywa tu. Kama ulevi hauwezi kutatua matatizo niliyo nayo, alafu ninakwenda kunywa, ninalewa, ninasahau, usiku ninalala, alafu asubuhi nikiamka matatizo yako pale pale, yanakuwa umejiharibu zaidi, kwa sababu at least kile ambacho ungeweza kukitumia kitatue matatizo umekitumia kuharibu afya. Bwana asifiwe. Nawaomba katika jina la Yesu, kwa kuwa pombe imeonekana ina madhara, tuache. Watu wa Kingereka, Bwana asifiwe. Sinajua hapa ni mjini na kuwaambia watu hivyo ni ngumu. Hakuna jinsi. Kwa kuwa imeonekana pombe ina madhara. Tena pombe siku hizi ni mbaya. Mimi nikiwa mtoto niseme tu, nafikiri kuacha kunywa pombe kwangu kwingine mimi sijawahi kugusa. Walinifundisha shemeji zangu, ukajaribu sikumaliza chupa ya bia nikiwa kijana mdogo, lakini namshukuru Mungu. Ila baba yangu alikuaga na nguruwe pale Kibwee. Alafu nguruwe zilipendaga yale yanaitwa manini yale yanayokamuliwa, wanaitwa matafunya kimachame hayo. Alafu tunatumwa kwenda kuchukua kwenye baa fulani. Sasa kabla hatujawekewa kwenye mfuko, ujue vitu unavyokunywa. Sisi tunatumwa kwenda njia panda na Amboni. Nakwambia ukweli, kitu nimefanya. Amboni unaambiwa kachote udongo pale njia panda. Hiyo njia panda mang'ombe yanapita, watu wanapita, kila kitu kinapita. Unachota. Unawaletea wale kina mama wanaokoroga pombe. Kama mko hapa mnaelewa hiyo sayansi. Alafu wamama wanamwaga kwenye mbege. Alafu wanapekecha. Hiyo ndio inaleta watu kwenye biashara. Ashe na mbaroihiso, ashe na kinini. Sikuelewa walikuwa wanafanya nini, lakini huku ndio naelewa maana yake. Yaani wanapomimina pale, wanapopekesha, wanasema aje mpaka na chongo, kila mtu aje hapa aje anywe. Unakwenda unakunywa, unakula uchafu. Jamani, kuna watu wana uzoefu huo. Mwingine nimejifunza huko Siha. Ili piwa ichache haraka inahitaji molasses, inahitaji na mavi ya mtu. Si mnajua kama hivi vitu mavi yamechacha? Jamani, hivi tunazungumza ili angalau ikukere uache. Mavi si kitu kimechacha, kimeharibika. Kwa hiyo unakiweka kama amira kwenye piwa ili ichache haraka zaidi mambo yaende. Unaweka na urea. Sijui kama mnajua hii maneno. Na urea hii tunaiweka kwenye nani? Kwenye mahindi kabisa. Na urea inawekwa ndani. Alafu unaenda unakunywa. Tabaki salama wewe. Hata kama hutaki kuacha kwa sababu ya wokovu, acha basi kwa ajili ya afya yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakwenda kula uchafu wa vumbi zilizokanyagwa na watu, mtu mzima na heshima zako. Unakwenda kunywa mavi ya mtu, mtu mzima na heshima zako. Sasa kama mnafikiri nasema uongo, nifuateni tu niwaambie hata ni wapi. Haleluya. Ulevi ni kitu kibaya. Kijamii unaleta madhara. Na je, msongo wa mawazo unaondoka? Bwana asifiwe. Huo msongo wa mawazo unaondoka? Si asubuhi ukiamka shida ziko pale pale. Umekata tamaa. Lakini sababu nyingine wanazosema hapa za watu kutumia ulevi ni makundi ya marafiki. Ni kweli? Makundi, yani Yaani mume wako akitoka akikutana na wenzake anaharibu uchumi wa nyumbani. Alafu tungekuwa tunapendana kama hivi wanapendana au nini? Tungekuwa tunapendana kama walevi, ni kitu kizuri kweli. Walevi na wavutaji. Wale waliosoma sekondari mnajua wavuta bangi wanapendana, wavuta sigara wanapendana, sijui kama ni upendo wa namna gani. Yaani una hela wewe unavuta tu. Yaani vitu vya shetani rahisi. Ukienda kwenye mzunguko huhitaji kusema nipe sigara au nipe bangi. Unahitaji kupiga kidole chako tap kwamba ikitoka hapa ije kwangu. Jamani, si mnajua hayo? Alafu huyo akipokea mwingine anapiga hapa tap, ikitoka hapo ije kwangu. Mwingine hivyo hivyo, na hakuna lawama. Ni mimi nimenunua. Inatumika hivyo hivyo. Wanaharibu akili zao. Siku hizi tumeingia kwenye ustaarabu wa unywaji. At least mtu anapiga na nani yake, sijui ni kwa sababu ya kipindupindu na nini. Lakini zamani wamama na wababa ba, ukinunua kata inapita kwa wote na hakuna anaosema umeria zaidi. Bwana asifiwe. Jamani, tuna huo uzoefu au nazua zua hapa? Tunao wanaojua hayo, hebu tupungiane. Hawa vijana wa sasa hawatajua. Mmekaa kwenye benchi, kata moja imeagizwa, wote mnaipiga. Tena mdomo unaweka pale pale alipoweka mwenzako, au badilishwi. Ukimaliza anaagiza mwenzako. Hivyo hivyo. Haimidiwe Mungu wa mbinguni, korona ilikuwa ijaja, watu wangekwisha kabisa. Sasa kama hali ndio hiyo na haiondoi changamoto tulizo nazo, kwa nini tuende huko kunywa na kuharibu uchumi wa familia bure? Hizo ni sababu za kijamii. Lakini sababu nyingine anasema ni ugomvi wa kila mara huko nyumbani. Na hapa wamama mnisikilize. Wamama, Bwana asifiwe. Hii perepere ya nyumbani inasababisha wanaume wakae huko baa au waende kunywa, ili wakirudi wakute wamama wamelala, pere zimeisha, alafu na yeye alale. Hapo nimegusa watu hata wataki kunani hapa. Sasa nifanyeje sasa? Kelele mingi kwa wanaume wengi, sio wote, zimewasababisha wanaume kukaa nje na kutumia uchumi wa familia nje na makahaba na watu wengine, ili arudi nyumbani akute pere imeisha, kwa sababu akienda mapema pere ni kubwa. Wanasema hayo magomvi ya nyumbani ni sababu ya watu kwenda kwenye ulevi. Wanaume ni kweli? Wanaume ni kweli? Wamama mmesikia? Wanaume ni kweli? Sasa na wewe mwanaume niliyesema ni kweli na kushangaa kweli. Umekosa njia nyingine ya kucontrol hapo nyumbani mpaka uamue kwenda kukaa baa, uharibu uchumi wa familia ambayo ni tatizo lako pia mwenyewe kesho. Kweli umekosa njia nyingine. Wanaume muokoke katika jina la Yesu. Haleluya. Kaeni mzungumze, na ninyi wamama mkubali kuketi ili wanaume wazungumze na mzungumze kwa amani. Pere inakuondolea uchumi wako. Hivi kama angekuja na nyama kilo 1 mapema, lakini akikumbuka kuna pere huko nyumbani akabaki akamalizia kule, nani ana hasara? Mama na watoto mna hasara. Si unajua kwa anaweza akachoma hata nyama. Japo siku wa mama na ninyi mmeendelea katika hilo. Bwana asifiwe. Magomvi ya nyumbani ni sababu za wanaume wengi kwenda kwenye ulevi. Leo tunaangalia tu sababu kwa nini watu wanalewa. Hizo ni sababu tu. Tumeangalia hizo za kijamii, twende kwenye mambo ya msongo na kadhalika. Na kwa sababu hiyo watoto wanakosa pia haki zao. Je, wewe umekata tamaa? Je, wewe ni mtu wa mkumbo tu? Yaani watu wengine wanaenda kunywa na wewe kwa kuwa ni marafiki zako, na wewe huna akili, unaenda kunywa tu. Pale wanasema msilewe kwa mvinyo, mjaze roho, msiwe wapumbavu. Wewe ni mpumbavu. Yaani kwa kuwa unaenda kunywa kwa sababu ya watu wote wameenda kunywa na wewe umeenda, wewe ni mpumbavu. Si Biblia imesema jamani? Makundi hayo, watu wa umri wangu wote wanakunywa, mimi nisiachwe nyuma na mimi niungane nao. Sio ujinga huo? Makundi.
Hebu cheki makundi unayotembea nayo na yanajifanya ndio ya ustaarabu wa kunywa kama yanaleta baraka. Wapendwa, jambo la tatu na la mwisho katika hayo ya sababu za watu kunywa na kulewa, la tatu ni zile za kisaikolojia ambayo tumeshagusa huko juu tu. Msongo wa mawazo inaingia kwenye saikolojia hiyo hiyo, kukata tamaa kunaingia kwenye saikolojia hiyo hiyo, na kunasababisha mtu kujiingiza katika ulevi wa pombe au madawa ya kulevya, aweze kujaribu kupunguza stress zinazomwingia kichwani, lakini hata hivyo mwisho wa siku anakuta yuko kwenye tatizo lile lile. Lakini haya pia yanatokana na hisia kuguswa, hisia kuumizwa, hisia za kukataliwa, hisia za kuachwa, madeni yaliyozidi ambayo hayalipiki, kufilisika au kuporomoka kwa uchumi wa mtu kunamsababisha aingie kwenye ulevi. Je, kutaondoa matatizo hayo? Eti we mchumba umeachwa na mchumba, alafu unaamua kwa kuwa nimeachwa niwe mlevi, inaondoa tatizo la uchumba? Wako wengi, kama ni wa baba wako wengi, kama ni wa dada wako wengi. Bwana anao wengi wa saizi yako. Habari ya kwenda kulewa kwa sababu eti umeachwa, acha ujinga. Biblia imesema haya. Bwana asifiwe. Ameniacha, unalia usiku kucha, umeachwa na mtu mmoja. Mungu ameumba mtu mmoja huku duniani. Haleluya. Eti hiyo kuachwa nayo ni sababu ya kujiingiza kuamua kulewa, maisha yamenipiga. Si sawa. Lakini wakati mwingine anasema kuna maumivu ambayo unaweza ukayapokea katika jamii yanasababisha mtu kujiingiza kwenye ulevi. Ili la madeni yasiyolipika, hata sisi KingerekaParish si wadogo, na inawezekana baadhi yetu tumo humo ndani na tumeamua kujifariji kwa kunywa. Hivi hicho unachokunywa ungedunduliza, si kingeweza kukapunguza jamani? Madeni hayalipiki, kwa hiyo naamua kulipa madeni kwa kunywa, si madhara zaidi? Uchumi umeporomoka. So uchumi unaporomoka, badala ya kutunza kile kidogo ulichonacho, unaamua nacho chenyewe kukiporomosha, unakinywa. Utapona kweli? Bwana asifiwe. Iwe iwavyo, unywaji na uvutaji madawa ya kulevya havijawahi kuleta amani au baraka katika maisha ya mtu. Kama kuna ambaye mmoja ameshapata amani na baraka kwa sababu ya unywaji na ulevi, apunge hapa ili na sisi tuende huko. Kama kuna mtu mmoja ambaye ameshapata amani kwa kunywa na uvutaji wa mabangi, sigara, madawa ya kulevya, kujidunga, kama yuko mmoja, hebu apunge aliyepata amani au utajiri kwa sababu hiyo. Kama hakuna hata mmoja aliyenyosha, basi ulevi sio kitu kizuri. Niwaombe katika jina la Yesu tuache. Ndipo ninapowasihi watu wa KingerekaParish tujazwe na Roho na tusijazwe na ulevi wa kuharibu akili na mwili. Mahali ambapo ukiharibu hekalu la Mungu, Biblia inasema Mungu atamharibu mtu huyo. Hebu tujitahidi kuacha ulevi huo, tukijua pia mbingu iko karibu, ili tujapokufa tuwe tuna hazina yetu mbinguni, kwa kuwa tulijazwa Roho Mtakatifu na kuifanya kazi ya Bwana. Na katika Mithali 31:4 na 6, nimalizie hapo, ni mama yake Lemueli mtoto wa Suleiman anamuonya mfalme, anamwambia, mwanangu Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, watapotosha haki. Naomba tusome hapo tafadhali, mpeni mtu mic. Mithali 31:4 mpaka 6. Lakini anasema jambo lingine hapo hapo, mpe kileo aliye karibu na kupotea, asahau shida zake. We uko karibu na kupotea unapokunywa? Jamani, hiyo ni Biblia. Tusome hapo basi mara moja. Mithali 31:4 mpaka 6. Oi.
Mpeni nani, nataka hiyo isikiwe.
Nisome katika jina la Yesu.
Amen.
Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakufai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria
Ndio. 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 Wasije wakanywa na kuisahau. Kwa hiyo ukinywa unasahau sheria. Ehe.
na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni.
Ndio.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
Ndio. Ndio. Endelea, asahau shida zake.
Anywe akasahau umaskini wake, asiikumbuke tena taabu yake.
Bwana asifiwe. Pokuwa nasoma na kuangalia nilicheka mwenyewe tu, nikasema Lemueli, kunywa hakuwafai wafalme kwa sababu atapotosha sheria. Wewe ukitaka mpe aliye karibu na kupotea na mwenye uchungu nafsini, anywe apotee zaidi na asahau uchungu wake. Ndiposa nauliza swali, wewe ni karibu kupotea? Ninakuomba sasa unapokwenda kuanza kunywa, sema mimi ni karibu na kupotea, ndio maana nakunywa. Sema tu moyoni mwako, usimwambie mtu, alafu ucheke kidogo ili upotee zaidi. Jamani, si neno la Mungu hilo? Kama uko karibu na kupotea, basi endelea. Na wakati mwingine mpe, anasema mahali pengine anasema mpe maskini asahau maskini wake. Lakini ukiamka asubuhi umaskini umeondoka, uko pale pale. Kwa sababu hiyo tusio wajinga, tujazwe Roho ake. Nakumbuka mzee mmoja nikiwa kijana anachunga mbuzi za baba, mlevi na kila siku muda huo huo anapita pale, ni karibu saa 12 saa 1 hapo tunapochunga mbuzi, alafu kuna mfereji, kuna maji yanapita huko ndani. Sasa na uona ulevi ulivyo. Akafika pale na sisi tuko vijana wawili tunachunga, tunacheza mpira wetu kule Visasi. Akafika pale akasimama karibu robo saa, anaangalia maji, anarudi nyuma. Jambo la kweli sana, sisi tukavutwa kumwangalia. Akasema maneno haya, akija mjinga hapa hawezi kuvuka huu mto, mimi nina akili navuka. Anaongea mwenyewe na sisi tunamsikiliza. Akarudi nyuma, akaruka, akatumbukia huko mzima. Lakini amekwisha kusema akija mjinga hapa hawezi kuruka. Sasa akarudi nyuma, badala ya kuanzia pale alipoaruke, akarudi nyuma, akarukia huko. Kumbe ulevi unakupa kuona vitu viwili viwili, huoni kimoja. Mungu wa mbinguni, yeye awezaye kutufundisha kwa njia ya Roho Mtakatifu wake, yeye awezaye kutujaza Roho Mtakatifu na si kwa ulevi wa pombe, atupe neema ya kupokea ujumbe huu na tukakata shauri ya kuacha unywaji, maana hutatenda mapenzi ya Mungu, na tujazwe Roho ili tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Amen. Sifa na utukufu kwa Mungu wetu.